Hii Kenya mahali tumefika, tunataka tutafute mtu ambaye hajakuwa mtu ambaye yani tunataka tutoe mtu kule nyuma tukuje tumlete pale. Kwa sababu niseme hivyo, wale ambao walikuwa wa mbele wote, hakuna mtu, hata mimi nikitabiri saa hii, hakuna mtu ambaye atakuwa president. Wale ambao walikuwa mbele wote, yani ile squad ilikuwa ya mzee wetu ambaye Raila Amolo Odinga, yote, hakuna mtu ambaye atakuwa president. Ndio sababu niliangalia nikaona hata mimi mwenyewe ya kwamba tukileta mtu kama Okiya Omtatah,
Ay.
Okiya Omtatah anaweza kuwa kama Magufuli. Na mimi nawaambia for free. Na mkitaka kujua, kuna wengine labda mnatingiza vichwa mnashangaa na mnakaa, lakini mkiangalia kwa historia ya huyu jamaa, wakati wanaleta kitu ambacho kinataka kufinya Mkenya wa kawaida, huyu jamaa anakimbia kotini kwenda kupinga hiyo kitu peke yake. Anatoa pesa zake kwa mfuko, anaenda kutetea Wakenya wote. Kwa hivyo huyu mtu anafaa kuwa kiongozi. Wakina Natembeya watembee polepole, atembee polepole. Tunataka tupeane distance kidogo. Natembeya kuja amsupport huyu Omtatah, kwa sababu Natembeya ni juzi.
Huyu ni mgeni. We nani oya, kaeni vizuri, ni mgeni.
Bolo!
Kaeni vizuri, kaeni tu pole pole.
Bolo! Wuod Luo! Telo ikawo telo ok mi ng'ato. Donje bunge. Coming senator.
Oya, oya, oya,
Mano coming senator. Nairobi.
oya, nani akishaingia sasa? Oya, akishaingia sasa ni
Karibu, karibu, karibu.
Omera.
Oya, oya.
Akago kiti.
Oya, mko hapo.
Mano wuod Luo madagolo.
Sawa sawa, tumeshukuru.
Ing'e mano ng'ato nega inda sude moko mobedo kama.
Karibu mgeni.
Bolo.
Oda wewe.
Wewe ni kijana mwenzetu, kijana mdogo.
Ah, an ang'e ni babol matweng'o ja.
Kitu ambayo sisi hatutaki ni broad based government. Ukiingia ndani uende hatu huko, shauri yako ndugu yako.
Wewe.
Sisi tutakuangusha asubuhi na mchana. Hatutaki wazee. Ukienda kwa William Ruto atukwa ala ya Raila Odinga, utaenda nyumbani mchana asubuhi. Nakwambia hapa. Sisi kama vijana tumeamua kuwa mtu yoyote corrupt na mtu mwenye anafanya na corrupt government, wote tunatembeza nyumba. Tunataka vijana ambao wako wanafikiria, ambao watafanya kazi. Na sisi tunataka ukipita useneta, pia governor tunabadilisha, tunaweka mchapakazi. Sasa msaidiane hapo. Ukijaribu hii maneno ya broad base, hii ya matapeli, hii ya majambazi, my friend, kijana wangu, bila kuambia utaenda asubuhi. Usidanganywe uende hiyo kwa hiyo laini. Sisi tafuta akina George Natembeya, tafuta Fred Matiang'i, tafuta huyu mtoto wetu ambaye alikuwa impeached deputy president. Hapa Waluhya ndio wengi na Wakikuyu. Ukienda kwa maji, pole bwana.
Kuja na Mheshimiwa Jane Bolo, seneta mtarajiwa 2027 Nairobi County. Wapi makofi ya seneta jamani?
Bolo!
Kwa sababu mnajua ya kwamba huwa nasemanga, order member, nasemanga ya kwamba sisi kama vijana Lazima tupendane kama vijana, kwa sababu Johannes Bolo, nafikiri mimi mwenyewe nimemshinda na mwaka. Ni kijana hajakanyaga 30, ako 29. Mimi niko 34, sasa nimemshinda. So mimi ni mzee kushinda senator. So huyu ni kiongozi anatafuta kiti ya senate hapa Nairobi. So aliomba ya kwamba kuja salamie bunge kidogo ili aseme machache. So mimi kama mtu wa mkono, mimi ndio right man.
Aingie.
So
Aingie wewe.
kabla nikaribishe Mheshimiwa Senator, wacha nirudishe kipaza sauti kwa Mheshimiwa Spika.
Aongee. Aingie aongee. Senator coming 27 akuje bwana ongee. Akuje ongee.
Sawa.
27 akuje ongee.
Baba, one hour. Oh, I think mjui nani anaingia hapa kwa bunge. Oh, in Kenya mzima, Kenya as a whole, Afrika yote, Bolo ndio ako na style ya manguo kushinda kila mtu Kenya mzima. Ukiona juzi president alikuwa pale town na nguo ya ndege, mwenye alisona ni nani? So Mr.
Wacha kucheka, wacha kucheka bwana.
Speaker, huyu ni kijana mwenzetu na tuna support.
Tito.
Raundi tumeamua
Eh.
ni vijana na umefanya vizuri kukuja. Sasa unajua hii ndio stronghold kisungo ya stronghold ya siasa.
Tunawategeta sasa wenye
So I think juzi pia tulikuwa hapo Greenspan Mall, Mr. Speaker. Oh, alisaidia wamama wengi wenye walikuwa huko. So tunaona nia yake, ameanza kufanya kazi kama hajachaguliwa. Sio Ruto alituambia atatupea, hadi leo anafanya nini? Atatupea. Angalau mimi saa hii Raila akicheka mimi niko sawa. Sasa asante sana kijana mwenzangu. Ikifika 2027, member mwenye ametoka hapa amesahau akasema 2022. Tunaenda 2027. Nairobi ni kuchafu. Ukitoka mahali popote unaingia Nairobi, lakini ukiangalia Nairobi na Kisumu utaona Kisumu ni safi kushinda Nairobi, which means wenye tulichagua ni watu wa media. Anaenda anafagia mahali, anakuja kwa media, si umeona nimefanya. So ndio tunataka maviongozi wote watoke TikTok. Kilinaribu ni TikTok. Kujeni mfanye kazi, Mr. Speaker. So kijana mwenzetu tunakusupport. Ikifika 2027 atatuambia atakuwa na chama gani. Bora tu isikuwe ya Rigathi Gachagua peke yake. Hizo zingine zote tunapiga kura sana.
Gino naumia sana.
Lakini mwanasiasa atakuja, mkiwaona mnataka awapatie ni pesa, mtaenda ndio. Lakini sasa angalia kesho,
Mukuchu.
Hatutaki mukuchu zao this round.
nikikupatia saa hii 500 ama 1000, kesho nitakusaidiaje?
Bana, utakunywa chai.
Ukiniona hivi mimi upande unaniona unasema yenyewe Bolo, hii biashara ni Bolo amenipatia hii.
Simama na hapa.
Ni ukweli, godha kabisa Bolo.
Hiyo ndio nataka siasa. Siasa ya kubadilisha maisha ya wananchi.
Wewe ndio mwesh godha.
Siasa ya upuzi iliishe. Tupige siasa ile tunaweza saidia nao wananchi. Na yule mwenye mtachagua, mimi sitaki nidanganye, mimi siwezi side na gavana wa Nairobi hata kidogo. Na hiyo mimi namwambia hapa mali niko, siwezi side na yeye kwa sababu nikiangalia Nairobi vile nilizaliwa na vile niko, hakuna kitu imebadilika.
Wewe ndio mwesh.
Hakuna kitu imebadilika. Ndiyo nimesema chama sio mwanasiasa.
Sifuna must go.
Chama sio mwanasiasa. Unaweza kuwa independent lakini hakuna kitu unasaidia na wananchi. Unaweza kuwa uko ODM na hakuna kitu unasaidia na wananchi. Unaweza kuwa UDA lakini hakuna kitu unasaidia na wananchi. Kuna watu wengi wako UDA, sio wote wana perform. Si ni kweli?
Ni ukweli.
Mimi nawaambia nayo hii, mimi nasimama seneta wa Nairobi na nasimama na UDA, na hiyo UDA nasimama nayo,
Eh. Eh.
You are very wise.
hiyo UDA nasimama nayo na kuja kubadilisha maisha yenu. Na hata kabla sijabadilisha, kuna watu nimebadilisha maisha yao hata kabla.
You are very wise.
Sasa hii naongea hapa, kuna watu wanaishi kwa road nawasaidia, kuna watu wanauza mabasi na mimi, kuna watu wamefungua biashara ya soko na mimi.
Waambia godha, godha. Godha!
Mimi nataka siasa ile nyinyi mkiniona Mtakuwa mko sawa. Ukiniona hivi unasema yenyewe Bolo umeniinua ndugu yangu, na hiyo ndio furaha yangu. Unasikia? Na mimi nasema bila uoga, siwezi huo kuziwa uoga kama nimetoka nataka Nairobi. Na hii kitu niko ndani ndani ndani, naipeleka mpaka mwisho, mpaka mwisho.
Hapo.
Na mimi nasimamanga na ukweli, na nikisimama na ukweli nikisema saa hii Sakaja hajasaidia wananchi wa Nairobi, nitasimama nikisema hivyo bila uoga. Na mimi siuziwangi uoga, mimi naitwa Bolo Yeng.
Ya, hapo.
Siuziwangi uoga. Mimi nataka wananchi msaidike. Hiyo ndio kitu ningependa peke yake. Ningependa msaidike. Na mimi nilikuwa napita nikienda pande za Umoja Phase 3. Nikamaliza, nikasema lazima niingie Jakaranda niongee na wananchi. Na kando na hiyo vile nimekanyaga jakaranda hapa, sijakuja bure.
Speaker, speaker, speaker.
Ya pili, nikikaa
Majoni, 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 set order. Sasa hii ni nini?
na timu ya bunge la wananchi, ningeomba wakuja wanipatie hata maisha ya watu wawili, nikuja nibadilishe siku moja. Maisha ya watu wawili tu, mwanamke na mwanaume. Yule najua anateseka kabisa. Nikifungulia biashara hii moja, nikifungulia hii moja, akuja akiwa hata yeye mwenyewe mkisema nimekuja hapa, sijakuja bure.
Oya, acha kunisukuma. Mimi nikianza kuwasukuma mtaenda huko. Tafadhali simama tu hapa kwa upole.
Hiyo nitacoordinate na watu wa
Haya, tusonge nyuma. Haya, two step backward.
hiyo ndio coordinate na watu wa bunge wa hapa,
Tusonge nyuma.
ndio coordinate na watu wa hapa, mama wanipatie hata mwanamke mmoja na wanipatie hata mwanaume mmoja, na ni yule akuwa ako na shida ya ukweli, enye hata nikifungulia biashara hata moja anasema yenyewe hii ni project ya Bolo.
Songa nyuma bro, nakwambia tu kwa upole, songa tu nyuma. Umekataa?
Si ni kweli? Si ni kweli? Siasa, nataka siasa ya kusaidia watu, sio siasa ya kupatiana shilingi 100. Hiyo sio siasa yangu. Mimi wananchi nafurahi.